Hatua ya mamia ya wafuasi wa rais wa Marekani Donald Trump kuyavamia majengo ya bunge la Marekani maarufu kama Capitol Hill mjini Washington imesababisha maoni mengi kutolewa kote duniani. Uvamizi huo wa alasiri ya jana nchini Marekani ulitokea wakati wabunge wa baraza la wawakilishi na baraza la seneti wakiwa katika kikao cha pamoja kuthibitisha ushindi wa rais mteule Joe Biden. Maelfu ya maafisa wa usalama wakiwemo wa kikosi maalum cha ulinzi wa taifa wamepelekwa mjini Washington kurejesha utulivu, na marufuku ya kutotoka nje ilitangazwa hadi hali ya kawaida itakaporejea. Wabunge waliokuwa wameondolewa na kukimbizwa mahala salama wakati wa uvamizi huo walirejea na kuendelea na kikao cha kumthibitisha Biden kuwa rais anayefuata. Baada ya ushindi wa Biden kuidhinishwa rasmi na baraza la wawakilishi wa baraza la Senate, Rais Trump amesema kutakuwa na kipindi cha mpito kilichoratibiwa mnamo Januari 20. Viongozi mbalimbali duniani wameendelea kuzungumzia tukio hilo la uvamizi wa majengo ya bunge, huku kansela wa Ujerumani Angela Merkel akisema amesikitishwa na vurugu zilizofanywa na wafuasi wa Trump na kwamba rais huyo wa Marekani anapaswa kulaumiwa kutokana na ghasia hizo. Merkel amesema anashangazwa na hatua ya Trump kukataa kushindwa katika uchaguzi wa urais wa Novemba 3 uliompa ushindi Biden. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema uvamizi katika majengo ya bunge la Marekani ni aibu na unapaswa kulaaniwa. Netanyahu amesema hana shaka kwamba demokrasia ya Marekani itashinda.